Na mwanzoni mwa mwaka 2023 ipo video clip moja ambayo ilitrend sana na ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii tofauti, ikimwonyesha Nurse Rose ambaye ni muuguzi mkunga na teknolojia wa maabara aliyefahamika kwa jina la James wakiwa katika majibizano, na katikati ya majibizano hayo ilikuwa mmoja anamrekodi mwingine pasi na mwingine kujua kwamba anarekodiwa. Yani James alikuwa anamrekodi Rose, na katikati ya majibizano hayo yenye hasira sana, Rose alijikuta akiongea mambo ambayo hayafai kwa mtu yoyote ambaye atafanikiwa kusikiliza ile video. Hem, tuisikilize kwanza hii video.
Mbona hizi zimesha expire sana.
Mbona una kierere sana? Unataka ufanya kazi bora au?
Sasa zile mimi sizitumii zile ambazo zime expire.
Eh? Kwa hiyo hao wajawazito tumemwambia wapimie wajawazito, wajawazito azurutini.
Situmii, situmii.
Kamwambia in charge huko, sio kanaambia nini? Ah, mdomo kama sungura tu hapa.
Nishakwambia wewe kwa sababu wewe ndo unalazimisha. Yaani wewe ndo unalazimisha.
Ha!
Eh?
Mwanaume alafu shobo, mwanaume gani wewe?
Kawapime kawapime wewe ambazo zimeisha.
Nini? Wewe ndio mtaalamu toka taasisi zimeanza.
Ih.
Ha! Nyo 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 nyo.
Achana nazo, zishakufa.
Acha usipime. Ah. Wewe ndio una miongozo sana. Kwani nani ambaye hajui miongozo?
Kila mtu atumie taaluma yake kwa nafasi yake.
Ah, baba pita hivi. Pita hivi. Una taaluma.
Usinilazimishe kufanya vitu ambavyo.
Una professional. Pita hivi.
Sasa mara baada tu ya video hiyo kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, waziri wa afya nchini Tanzania, huyo hapa ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu, alitoa tamko lake juu ya video clip hiyo ambayo imesambaa sana, huku akitaka uchunguzi wa kina ufuatiliwe kuhusiana na video clip hiyo ambayo imesambazwa sana katika mitandao ya kijamii. Na hatua za awali ambazo zilichukuliwa ni kwamba wawili wote wasimamishwe kazi mpaka pale ambapo wizara itajiridhisha na majibu sahihi kabisa. Sasa kwa kipindi cha muda mfupi ambapo wizara imejiridhisha kupitia chama cha wauguzi Tanzania kinachofahamika kama TANA, kimesema kwamba uchunguzi wa video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii mnamo tarehe 5 Januari mwaka 2023 na kuzua taharuki kwa jamii ikiwahusisha watumishi wa kada ya afya wawili ambao ni Rose Shirima pamoja na James Getogo Chuchu ambaye ni mteknolojia wa maabara, wote wakitokea halmashauri ya wilaya ya Uyui, zahanati ya Ishihimulwa mkoani Tabora. Umebaini kwamba uwepo wa migogoro binafsi ya muda mrefu, yani personal conflict, baina ya wawili hao. Sasa hata hivyo, kabla ya kuanza kurekodi video, kulikuwepo na lugha za matusi ambazo zilitoka kwa mteknolojia wa maabara yani James kwenda kwa muuguzi mkunga yani Rose, hali iliyomfanya muuguzi huyo kughadhabika na kujikuta akimjibu kwa lugha isiyo na staha mteknolojia huyo bila ya kufahamu kuwa anarekodiwa. Sasa chama cha wauguzi Tanzania kina kauli ambayo ilitoa, na kauli hiyo ni kama hivi: kama chama tunakemea na kulaani kitendo hiki, kwani ndani yake kuna chembechembe za udhalilishaji wa utu na unyanyasaji wa kijinsia, na huku matarajio yake yakiwa kwamba amefanya jambo sahihi, lakini wizara husika imejiridhisha na video clip hiyo ambayo ilisambaa na kujiridhisha kwamba James hakuwa sahihi kabisa, kwani kulikuwa kuna chembechembe za udhalilishaji. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kama unabonyeza kengele hapo juu, lakini pia kama bado hujapita mitandao yetu ya kijamii, fika pale Instagram, andika Truth Media TZ _, tunakuwa tunaenda sambamba kila siku. Mimi naitwa Warren Bicho pale Instagram,